Baada ya mchezaji Feisal Salum kuitwa kwenye shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kunako kamati ya sheria na hadhi za wachezaji na kuweza kujadili juu ya malalamiko ya Yanga kati yake na mkataba wake na Yanga. Sasa maamuzi ambayo yametoka ni kama ambavyo inawezekana ilikuwa ni swala la kusubiri kuweza kuona maamuzi yapi ambayo yanaweza katoka juu ya swala hili baada ya jana pande zote mbili kuweza kuitwa na kuweza kusikilizwa. Sasa hatimaye maamuzi yametoka, ambapo kupitia taarifa iliyotolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF yenyewe imeeleza namna ambavyo taarifa hiyo kama ambavyo imeweza kutolewa na kuweza kueleza kuwa Feisal bado ni mchezaji wa Yanga. Kama ambavyo imeeleza taarifa hii, inasema kuwa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mjibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9, 2023. Klabu ya Yanga iliwasilisha malalamiko mbele ya kamati hiyo ikipinga hatua ya mchezaji wao Feisal Salum kuvunja mkataba kati yao bila kuwashirikisha. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ilisikiliza malalamiko hayo jana, ambapo pande zote kwa maana ya Yanga na Feisal Salum ziliwakilishwa na wanasheria wao. Taarifa hiyo kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Na taarifa hii yenyewe haijahusiana na ile taarifa ya maamuzi na hukumu ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Sasa shirikisho lenyewe tayari limekwisha kuamua, na hivyo hukumu yake itakuwa vipi? Wacha tusubiri. Je, Feisal ataadhibiwa ama atachukuliwa hatua? Hilo ni swala ambalo tunaweza tukajiuliza.